Mongen ichek ole miten. En nguni kobwotyin kole kikobet alake sobonwekwak kosubkei ak nemakomi ng'alalet agetugul ak en kwenenywan ak lagokwak, akomoche serikalitab emoni kochutyi en chokyinet akotoret ichek. Ngenyorun kaindab logoiwechu kobun sirindet nenyon nebo komosatan bo Uasin Gishu, Henry Bitok.
Mwae familia ichotok eng rirek cheboto nebo Josephine Chepng'etich nekale kikawo werinyi nenaat ko Keith Kiplagat emonotok bo Russia arawetab 10 kenyit nekosirtoi kotinye kamang'unet nebo nyokowal sobet ak itondab koinywa. Kobate kaiaror ine kole kibetyin eng ng'alalet eng arawetab 11 ye kingonoisi ine kole kikisipto kwo kambit age yeitya kong'ete yotok akoi nguni komanyorugei eng oretab simet, kit ne iywechin kokikobet ine sobet.
Toka November 28 vile Kate alienda offline. Nikarudi sasa nikauliza Collins, mbona Kate ako offline na wewe uko online? Akasema venye kuna vita imetokea, that's why wame switch off network ya huko. Na saizi yeye bado ako training. Tukawa tunaulizana hivyo tu, nauliza mkoje. Ikafika tarehe 15 December, Collins naye akaenda offline. Kurudi kwake ilikuwa Januari tarehe 7. Nikamuuliza what happened, akaniambia tulienda frontline, nikapatana na Filipuzi. In fact niko hospitali. Kamuuliza na Kate ako aje juu hajai rudi online, akaniambia ye bado ako training. I think ye bado hajapata nafasi ya kurenew line ndio muongee naye. So ikawa tunaulizana tu hivyo, tunaongeleshana. Ikafika Feb. Kaambia nasikia Mudavadi anakuja Russia. Hiyo story inaendea aje? Akaniambia in fact ndio tunashughulika, tunataka kujua. So kidogo ikatokea hiyo vita ya Iran, Mudavadi hakuenda tena. Nikamuuliza na mbona venye niko sisikii poa, sina amani, mbona nasikia ni kama Kate yuko sawa? Akaniassure Kate ako alive. Ni venye tu hana simu. Last week nikaona kwa simu kuna watu wamerudi, nikamtext. Uko among wenye walirudi? Akaniambia hapana, in fact nashughulika, niko embassy, maybe nitafika next week. Juzi tena nikamtext. Ilikuwa on when? Kaulize bado kuna story ya kukuja ama iliisha? Akaniambia in fact ndio niko embassy saa hizi, maybe nitafika nyumbani kesho, which is ilikuwa juzi sasa. Before sasa akafika Kenya. So yeye juu aliniblock yeye December Facebook, sikuona kila kitu, sikuwa naona vitu yake, mahali tuna chat na yeye ni WhatsApp tu. On hiyo siku yenye alifika, kumbe alipost kama ako airport. So I think vijana wa nyumbani wakaanza kudiscuss, wakasema mtu ana celebrate aje kama amefika na yeye ndiye alikuwa chanzo ya kupeleka Kate aende Russia na hayuko tena. So one of my sisters akaona hiyo nini, akauliza kwani Kate hayuko? Mmoja akajibu sasa akasema Kate alilipuliwa on 23rd December.
Mwae ichek kole chito nekichopchin tetutik chebo kolanda emonotok lagokwak ko chi neingen ichek ak kounotok ko ibwotyin kokipkochut ichek boriet netesetai nebo Russia ak Ukraine, ole kekimit kole kiboisie rabisiek che kikatetyi teksetab kot komute lakwet kwo luget emetab sang ak eng nguni kotoinoni ma lakwet ama rabisiek chekikoba.
So before Kate atoke Kenya, ako na rafiki yake anaitwa Collins ambaye alikuwa Qatar. Ni jirani anatoka nyumbani. Yeye ndiye aliconnect Kate kutoka aende Russia. So Collins alikuwa Qatar. Then kuna time tuliongea naye nikaambia si utafutie Kate kazi Qatar. Akaniambia sawa. Ilikuwa June. August Collins akakuja Kenya. Akafika akaniambia Mama Kate, tafutia Kate passport na kila kitu. Kuna kazi natafutia yeye. Then on August Collins akatoka. Nikadhani amerudi Qatar, kumbe alikuwa anaenda Russia. Akiwa huko wakaongea na Kate, wakaelewana. Kate akashughulika, akatafuta passport na kila kitu.
Akot kounotok ko kakomong'gei afisaek cheborchingei imandab kipkosobei kondochin Mustafa David Simiyu akomach serikalitab emoni koib kakwautiet nebo chokchinet kochutyi orit akotoret ichek koboto sigik chebune kaimutiet neu notok eng emet.
The government should give us a desk, a complaint desk where we can report or look for information, because the problem we have, we don't have where we can air our grievances. We have a list of some Kenyans. I saw the list, the lady has the list, around 50 people who are in Russia, and they are not on internet. So we want the government to look into that and try to help us, because most of the parents are in a very awkward position where they cannot explain themselves.
Ni vile sasa umesikia wamesema walisign, kuna vitu walisign katika ofisi ya Attorney General. Hiyo inakuthibitisha ya kwamba kama umefika kwa Attorney General inamaanisha hiyo kitu ni halali. Lakini sasa baadaye tukaambiwa sasa kumbe maneno ya huko ilikuwa haijathibitishwa. Ndio tunakuwa na huzuni kama wanacheptiret. Tunaomba serikali ihakikishe ya kwamba wale watu wameathirika kama huyu mama watafutiwe namna ya yule, kama mtoto mwenyewe hayuko, tungependa serikali yenyewe ituletee hiyo maiti ya mtoto.
Kong'eten nganasetab Eldoret eng county nebo Uasin Gishu, logoiwekab emet chebo Gotabgaa TV. Kainenyu ko Henry Bitok.